Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Mungu akubariki sana. Siku ya leo nataka niseme na wewe kwa habari ya kitu kinachoitwa dhambi. Bila shaka neno dhambi masikioni mwako sio geni. Mara nyingi umekuwa ukisikia neno dhambi, ukienda makanisani unasikia neno dhambi, ukipita huku na kule, hususani kwa wale wenye ufahamu kwamba hiki ni dhambi, basi imekuwa kawaida kusikia neno dhambi, dhambi, dhambi. Sasa nataka niweze kukwambia kitu kimoja. Dhambi ni nini? Labda dhambi ni nini? Maana kila mmoja akiona huyo anafanya, kinasema anafanya dhambi, hiyo ni dhambi. Sasa dhambi ni nini? Mungu alimwambia Adam ya kwamba usile mti, usile matunda ya mti huu. Adamu alipokula yale matunda ya huo mti ambao umekatazwa na Mungu, ndipo ikaonekana kwamba ni dhambi. Sasa kwa kifupi sana, dhambi ni nini? Dhambi ni kufanya kile ambacho Mungu amekwambia usifanye. Yaani kile ambacho Mungu amekwambia usifanye, taarifa yote iliyoko kwenye ufahamu wako ya kwamba hiki usifanye, hiyo taarifa ndiyo dhambi. Kufanya kile ambacho umeambiwa kwamba usifanye alafu ukafanya, hiyo ni dhambi. Na tupo nyakati za mwisho, mambo mengi sana una taarifa nayo ya kwamba Yesu anakuja kuchukua kanisa. Kila kitu kipo wazi, hakuna kitu ambacho hakipo wazi. Kila jambo lipo wazi, na unajua kwamba nikifanya hili ni dhambi. Tayari fahamu zako, akili zako zina yani ufahamu wako una taarifa ya kwamba hiki nikifanya ni dhambi. Basi nataka nikwambie kitu kimoja, acha hicho ambacho moyo wako unakushuhudia. Maana Biblia inasema ya kwamba mioyo yenu isipowashuhudia, dhamiri zenu zisipowashuhudia ya kwamba hiki ni dhambi, basi anasema mna ujasiri. Kwa chochote kile ambacho unaona kwamba hiki ni kosa, hiki sitakiwi kukifanya, basi usilazimishe kukifanya, maana utakapokifanya kitakusababisha wewe kuingia hukumuni. Na Yesu anakuja kuchukua kanisa. Kwa ni saa ya kuamua kuacha hayo yote ambayo unajua hili Mungu apendezwi nalo. Sina haja na sababu ya kuambia kwamba hili ni dhambi, hili ni dhambi. Moyo wako unatambua. Hata mlevi naye pia anajua kwamba hili ni kosa. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema.